Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaendelea na darasa la kusudi. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tulikuwa tuko tunaangalia ni vitu gani vya kuzingatia, ufuatilie vitu gani ili kujua kusudi lako, na tuliangalia mambo kama manne tayari. Tukasema namba moja ni kwa kuamua kumfuata Mungu kikamilifu, kuimarisha mahusiano yako na Mungu kwa kuokoka na kutembea na Mungu kwa ukamilifu na uaminifu. Lakini namba mbili ni kwa kuamua kujifunza neno la Mungu na kujifunza kwa maana ya kusoma vitabu pia. Namba tatu tukasema angalia ni vitu gani ukiviona vinakusumbua na unajiona unaweza kufanya kitu. Lakini namba nne nikasema ni angalia vitu gani vinagusa hisia zako kwa haraka au kwa wepesi. Namba tano, fuatilia ideas zako, fuatilia ideas, mawazo. Unajua Mungu anazo ideas, anayo mawazo kwa ajili ya kufanya kitu. Na kuna mtumishi wa Mungu alisema idea ni project ya Mungu. Mungu akitaka kufanya kitu huku duniani huwa anadondosha lile wazo. Akitaka kufanya project duniani huwa anadondosha lile wazo. Maandiko yanasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo ni wazi Mungu anayo mawazo, Mungu anazo ideas, na hizo ideas huwa anaziweka ndani ya mioyo yetu. Sasa mtu akiwa na kusudi kubwa fulani, moja ya namna ambavyo Mungu ana communicate lile kusudi kwa huyu mtu ni kwa kuanza kumdondoshea mawazo, ideas ambazo zina uelekeo wa lile kusudi. Mungu akikupa wazo, akikupa idea, na wewe amekuumba kwa kusudi fulani, yale mawazo, zile ideas zitakuwa zina uelekeo wa lile kusudi, aidha moja kwa moja au zitakuwa zinakupa hatua fulani ambako katakupelekea ukutane na hatua nyingine, ukutane na nyingine kuelekea kwenye kusudi lako. Ukiangalia maandiko, kuna mtu anaitwa Luka. Luka aliandika kitabu cha Luka kutokea kwenye hiki ninachokizungumza, kwa sababu Biblia inasema, Luka anasema, na mimi nami nimeona vyema kwa kuwa nimejitafutia kwa usahihi wa mambo hayo yote, usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu. Angalia Luka anasema nini kimemfanya aandike kitabu cha Luka. Anasema aliona vyema. Sasa huku kuona vyema ni kama tu unapata idea, unapata wazo, kwa nini usiandike? Ndicho ambacho kilitokea. Baada ya kuwa amefanya vitu fulani fulani, akapata wazo, kwa nini usiandike kitabu? Ndani yake akapata tu, kwa nini na mimi nisiandike kitabu cha Luka? Kwa nini simwandikie Theofilo kitabu? Kwa aliona tu vyema, auoni kama ni sauti fulani kubwa yenye nguvu, lakini ndani yake aliona vyema. Zingatia sana vitu ambavyo unaona vyema ndani yako kuvifanya, ambavyo ni vitu vizuri. Sasa angalia, ukisoma maandiko, labda nifunue Matendo ya Mitume sura ya 15, Matendo ya Mitume sura ya 15 na mstari wa 30 na nafikiri nitaipata hiyo. Matendo ya Mitume sura yake ya 15 nafikiri. Nikikosa labda nitaikumbuka kwenye session inayofuata. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 34. Anasema, lakini Sila akaona vema kukaa huko. Alafu mstari wa 38 anasema, bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Mstari wa 39, Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchukua Sila. Nikieleza kidogo, kulikuwa na shida fulani kule ambako walikuwa wameenda kuhubiri Paulo na Sila, Paulo na Barnaba. Mwanzo Paulo alikuwa anatembea na Barnaba kwenda kuhubiri mahali mbalimbali. Kwa hiyo kukawa na shida ya kiuongozi naweza kusema, au ya kidoctrine, ya kifundisho. Wakawa wana uhakika, je, hao watu wafundishwe hivi au hivi? Ilikuwa nafikiri ni masuala ya sheria fulani hivi. Kwa hiyo ile taarifa ikaenda Yerusalemu, ambapo Yerusalemu ndiko ambako walikuwa wanakaa wale mitume ambao walikuwa wanaitwa wazee, ambao ni kama walikuwa viongozi kwa kipindi kile. Kwa hiyo wakalijadili lile jambo, wakaona ni vyema waandike barua, na walipoandika barua wakamtuma Sila kupeleka ile barua ambayo inatatua kale ka mgogoro kidogo ka kisheria, kwamba ni sheria na neema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipoenda Sila, kukatokea mapishano kidogo. Wakati Sila alipomaliza kile kilichompeleka, Biblia inasema Sila akaona vyema aendelee kubaki. Kwa kilichomfanya abaki ni ndani yake aliona vyema, yani alipata wazo, kwa nini siendelee kubaki huku? Japo nilileta tu hii barua, lakini kwa nini siendelee kubaki? Biblia inasema Sila akaona vyema kubaki, akaamua kubaki. Sila akaona vyema kubaki, akaamua kubaki. Sasa angalia huo mstari wa 34 ndio naelezea Sila akaona vyema kubaki. Ukienda mstari wa 38, Paulo hakuona vyema kumchukua. Sasa baadaye Barnaba na Paulo, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Marko, ambaye huyu Marko aliwahi kuwaacha Paulo na Sila kipindi fulani. Kwa hiyo Barnaba akaona kwa nini tusimchukue Marko twende naye? Kwa hiyo Barnaba akaona vyema, ndio maandiko yanasema basi Barnaba akaona ni vyema amchukue Marko aende naye, lakini Paulo hakuona vyema, bali Paulo hakuona vyema kumchukua huyo aliyewaacha hapo mwanzo. Kwa hiyo unaona kilichokuwa kinafanya kazi ndani yao ni kuona vyema. Huyu anaona vyema, huyu anaona si vyema. Barnaba anaona vyema amchukue Marko, Paulo anaona si vyema kumchukua Marko. Sila anaona vyema kubaki pale alipowatembelea. Kwa hiyo Paulo na Barnaba wakapishana, huyu anamtaka Marko, huyu anasema mimi simtaki. Kwa hiyo wakaamua kupart ways. Huyu Paulo aende njia yake, Barnaba na Marko aende njia yake. Nini kikatokea? Biblia inasema mstari wa 39, basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchukua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema, akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Angalia kilichotokea. Unaona, Barnaba wanatengana na Paulo kwa sababu Paulo haoni vyema kumchukua Marko, Barnaba anaona vyema kumchukua Marko, alafu Sila anaona vyema kubaki pale, alafu Paulo anaona vyema kumchukua Sila. Na ndio unaona sasa kutokea pale tunaanza kuona stori ya Paulo na Sila. Paulo na Sila wakaenda wakahubiri, wakaenda gerezani na nini. Lakini nini kilimfanya Sila aanze kutembea kwenye laini yake ya kusudi? Ndani yake aliona vyema. Ndani yake aliona vyema. Nataka nisome andiko moja alafu nitarudi tena, tutakuwa tunaishia hapo ili jambo kwenye sehemu inayofuata pia nitalielezea. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Nataka nikuonyeshe mazingira ya kuona vyema ambavyo yanaweza kumfanya mtu akatembea kwenye kusudi lake. Samueli wa kwanza 10:6 anasema Na Roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu. Hapa Samueli alikuwa anamwambia mtu anaitwa Sauli. Baada ya kuwa Sauli amepoteza mnyama na yule kijana wake, baadaye wakaenda kwa Samueli na Samueli akampaka mafuta Sauli. Kwa hiyo Samueli anamwambia Sauli akiwa anaondoka atakutana na watu manabii wanatabiri, na yeye atajiliwa na Roho ya Bwana. Anasema na Roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Alafu anasema basi hapo ishara hizi itakapotukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Maanake idea yote ikija ndani yako itekeleze, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Sasa nataka niishie hapa kwa video hii, lakini nikirudi tena tutaendelea. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, tunajifunza namna ya kutambua kusudi. Usikose kipindi kinachofuata YouTube. Mungu akubariki sana. Asante. Amen.